Ni siku nyingine tena tunakutana tukizungumzia katiba mpya inayopendekezwa, lakini tunakwenda kujikita zaidi katika haki za wafanyakazi na waajiri. Je, wana haki gani? Katiba hii mpya inayopendekezwa imejikita vipi kutoa nafasi ya mfanyakazi? Nini afanyike? Nini kifanyike? Sheria zipi zinamlinda ama kumtetea anapokuwa katika mahala pa kazi? Lakini hali kadhalika kuna mwajiri ambaye anamwajiri huyu mfanyakazi kwa ajili ya kuongeza kipato cha kampuni ama shirika ama serikali husika. Je, anapewa nafasi gani? Nitakuwa nao wageni wangu siku ya leo. Nitakuwa naye kakangu Yusuf Singo Omar, yeye alikuwa mjumbe wa bunge maalum la katiba. Hali kadhalika nitakuwa naye Amon Anastas Mpanju, yeye ni mwenyekiti wa SHIVYAWATA, yuko hapa tunazungumza naye. Lakini kumbuka naye pia alikuwa kule kwenye mjengo, sio kama mbunge maalum katika bunge hilo maalum. Yuko hapa anatusaidia. Lakini kumbuka na wewe pia hivi sasa kamata katiba yako, watatuambia ibara gani tufungue, anza kufuatilia. Baada hapo uliza maswali kutokana na vipengele hivi hapa. Mimi naitwa Albert Kilala, the King of Morning Show. Tutakuwa pamoja mpaka hapo saa 2 kasoro dakika 5. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Asante sana, tunashukuru sana Chilala, asante sana.
Karibuni sana. Nianze na nani? Nianze na Amon, nianze na kakangu Yusuf. Tunataka kuzungumzia, tunazungumzia haki za wafanyakazi katika katiba hii inayopendekezwa, zimezungumzwa namna gani?
Ya, labda nianze mimi na Chilala, nikushukuru sana kwa kunipa mwaliko leo kuja kutoa elimu hapa kuhusu katiba inayopendekezwa na hususan katika swala hili la haki za wafanyakazi na waajiri. Hii katiba inayopendekeza imeongelea sana haki za wafanyakazi na wameanza kuongelea katika ibara ya 44. Ibara ya 44 inasema kwamba kila mtu ana haki ya kufanya kazi na kujiajiri ama kuajiriwa na kupata ujira stahiki. Kwa hiyo imeanza tangu pale ibara ya 44. Lakini unapokuja kwenye ibara ya 45, katiba hii inayopendekezwa imeainisha haki mbalimbali ambazo pia mfanyakazi anastahili kuwa nazo. Na haki hizo zimeainishwa vizuri katika ibara ya 45 fasili ndogo ya kwanza kifungu A mpaka F, ambacho kinasema kwamba kila mtu ana haki ya kufanya kazi bila kubaguliwa. Kila mtu ana haki ya kupata ajira bila ya kubaguliwa. Maana yake ni kwamba bila kuangalia yeye anatoka wapi, ana rangi gani, ana jinsia gani. Kwa hiyo katiba hii inatambua haki yake. Lakini vile vile haki nyingine ni kwamba kila mfanyakazi anastahili kupata ujira wake kulingana na sifa na kazi ambazo amezifanya. Kwa hiyo anatakiwa kupata ujira stahiki. Lakini kingine cha msingi ambacho kimeainishwa ni kwamba kila mfanyakazi katika sehemu yake ya kazi amepewa haki ya kujishirikisha ama ya kujiunga na chama cha wafanyakazi katika eneo la kazi. Na sheria inasema kwamba mkiwa watu 10 mnaruhusiwa kuunda chama chenu kwa ajili ya kutetea maslahi yenu katika sehemu ile. Basi zimeainishwa haki mbalimbali, lakini haki za msingi zilizoainishwa katika katiba inayopendekezwa mbili ambazo hazikuwepo kwenye katiba ya mwaka 77 na vile vile hazikuwepo kwenye rasimu ya pili ya Mheshimiwa Warioba ni haki ya kwanza ya kugoma ambayo katika katiba hii imeainishwa katika ibara ya 45 fasili B D kwamba mfanyakazi ana haki ya kugoma wakati anapigania maslahi yake. Sasa hapa pia inaelezwa kwamba haki hizo bunge litatunga sheria kuainisha ni haki gani na ni jinsi gani ya kwenda kwenye mgomo. Lakini vile vile mara nyingi sheria ikikupa wewe inampa na mwenzako. Mwajiri pia hapa akawa amepewa haki ya kufungia mlango mfanyakazi ambaye atakuwa na yeye ameleta ukorofi katika sehemu yake ya kazi.
Hayo unazungumza yanapatikana wapi ili mtazamaji wetu kama naye anafikiria na ana katiba hii inayopendekezwa mkononi mwake asome katika ibara ngapi?
Ibara ya 45 fasili ya kwanza kifungu kidogo cha E ndio kuna F ni haki ya kugoma.
Ndio. Ndio.
Lakini kifungu kingine ambacho hakikuwepo kwenye rasimu wala kwenye katiba hii tulionayo sasa hivi ni kupata hifadhi ya afya na usalama.
Ndio.
Unajua, ili ufanye kazi na ulete tija ni lazima uwe na mazingira ya kazi yawe salama, lakini na afya ya mfanyakazi ni lazima ijaliwe. Kwa hiyo na chenyewe kimeainishwa katika ibara hiyo 45 fasili ya hii.
Kitu gani kilikuwa kikizingatiwa hapo wakati wanasema kwamba apate hifadhi ya afya Na usalama wake katika sehemu ya kazi. Nini kilizingatiwa? Ina maana katika katiba iliyopita labda haikuwepo hiyo, ama kuonekana kuna shida katika eneo la kazi kwamba afya ya wafanyakazi hazijaliwi. Hebu nisaidie hapo, kwa nini ilikuwa kama hicho
Katiba iliyopita haikuwa imeainisha hivyo, ilikuwa imeainishwa kwenye sheria.
kwa sheria?
Sasa ili kuweka umuhimu wake, kwa sababu mazingira ya kazi yanatofautiana sana. Kuna wafanyakazi wengine wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana, kazi ambayo inahatarisha hata afya zao. Mfano mdogo, hata kompyuta unapoitumia sana unatakiwa utumie maziwa na vitu kama hivyo. Kwa unaona kabisa pale kwamba kuna uhatari fulani. Ndio maana tukasisitiza kwenye katiba kwamba ni lazima iwe ni haki ya msingi kwenye katiba ya kujua sehemu ya kazi inakuwa salama, safety, na vile vile kunakuwa na usalama wa afya ya mfanyakazi. Kwa hii imewekwa very clear kwenye katiba hii inayopendekezwa sasa hivi.
Okay, sawa, endelea.
Yeah.
Kaka Mpanju, unaweza kuchangia nini katika hili ambalo kaka Yusuf amezungumza?
Ndio.
Karibu.
Asante sana. Nadhani kimsingi haki zote zilizoainishwa
Yeah.
za mfanyakazi ameziainisha, amezieleza vyema, lakini labda ambacho naweza nikakiongezea ni kwamba ukiangalia haki kwenye hii katiba inayopendekezwa zimetambuliwa kwenye sheria mama ambayo ni katiba, tofauti na hali ya sasa ambayo zipo tu kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini, kwa sababu ukiangalia katiba ya mwaka 1977 tulionayo imetaja tu kila mtu ana haki ya kufanya kazi kwenye ibara ya 22 na kupata ujira unaostahiki. Haikwenda kwa kina kama ilivyonyambulishwa kwenye katiba inayopendekezwa, lakini kama alivyoeleza inatoa haki za msingi kwenye hii katiba, inatoa haki za msingi, mfano haki ya kugoma kunapotokea kwamba maslahi ya mfanyakazi, mgogoro wa maslahi, yana haki ya kugoma kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na Bunge kama silaha ya kuhakikisha anapata haki yake, lakini iwe ni kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na Bunge. Lakini pia kikubwa ni kulinda ama kuhifadhi afya na usalama wa huyu mfanyakazi mahali pa kazi, na hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu kuna Watanzania wengi wamekuwa wakiathirika wanaofanya maeneo ya migodi, maeneo ya viwandani, hawapewi nyenzo za kuweza kujikinga dhidi ya madhara yanayotokana na kazi wanayofanya, mfano kama inahusisha madawa ama ni hatarishi, mfano kwenye migodi. Sasa ziwepo nyenzo ambazo zinaweza kumsaidia kujikinga, lakini pia hii inaiongelea kwamba pia itasaidia hata kuzuia magonjwa na hata ulemavu ambao mtu anaweza kaupata akiwa kazini, kwa sababu katiba sasa inahimiza kwamba mazingira ya afya lazima yazingatiwe kikatiba na kuwe salama mahala pa kazi. Kwa hiyo sasa mimi nikiangalia hii haki ya kufanya kazi nikisoma pamoja na ibara ya 55 inayoongelea haki ya kila mtu mwenye ulemavu kufanya kazi na kupata ajira, ninaona katiba inayopendekezwa imelinda kimsingi haki za Mtanzania ambaye ni mfanyakazi, iwe ni kwenye sekta ya umma ama sekta binafsi, kwa kuhakikisha mazingira yanayomsaidia yeye kufanya kazi pasipo kupata madhara yanatambuliwa kwenye katiba, ambayo ni jambo la msingi na ambalo kimsingi naona ni jambo ambalo ni jema, ambalo linaifanya hii katiba inayopendekezwa iwe tofauti na katiba tulionayo mwaka 1977.